Sikumfuatilia sawa, ila nimemwona tu ni bondia mzuri. Yeah.
Ilikupa
Ilichukua muda gani kwako kufanya maandalizi kuhusiana na pambano hili?
Saa sana mwezi mmoja na robo hivi. Yeah.
Ilikupa changamoto raundi ya ngapi?
Kifupi mimi naweza kusema ni raundi zote. Sawa, ni raundi zote nipate changamoto kwa sababu kila muda anakuwa anabadilika, mara kuja kwa staili ya kukaba, mara staili hii. Kwa hiyo kifupi kila muda alikuwa ananipa challenge. Yeah.
Wakati unarudi kwenye kona, mwalimu alikuwa akikuelekeza nini kwa ajili ya kuweza kukabiliana naye?
Alikuwa ananiambia tutumie akili kwa sababu jamaa kama unavyomuona anakumbatia hapo, anatamani kupiga amba kati na left hook, kwa hiyo jilinde naye utafute target.
Back to back unashinda, umempiga Kabangu, umempiga Abdulkhalid, umempiga na huyu Hugo Exena. Kipi ambacho watu hawakijui kutoka kwa Twaha?
Yaani
Kipi ambacho watu hawakijui kutoka kwa Twaha cha siri ambacho kimesababisha kuweza kushinda takribani mapambano mfululizo hivi karibuni?
Kwanza ikubwa kujitunza, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kadri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayepanga. Kwa hiyo lazima ujitose sana katika mazoezi na kumwomba Mwenyezi Mungu. Yeah.
Tuliona kambi ya Nakozi imekupa sapoti na kukupongeza kuelekea pambano lako, wakina Mfaume, kina Faizi na wengine. Kwa kiasi gani hii inakupa morali kabla ya pambano ukiona mabondia wenzako wanakupa sapoti?
Mimi kwa nawashukuru sana wote timu yako hizo kwa sababu ni watu ambao yani wako karibu sana na mimi, ushaona bwana. Kwa hiyo na mimi yani ni familia yangu, kwa hiyo na mimi ndio maana wao wanajitoa kwangu na sisi tunajitoa kwao kwa sababu tuna ukaribu sana na kina Mfaume.
Twaha Kiduku, mapambano mawili ya mabondia kutoka nje umeshinda.
Baada ya pambano hili
Lini sasa?
Watu wagumu afu utakuja kuchemka.
Mkanda wa 9 sasa hivi kabatini. Upi ulikuwa mgumu kwako kuupata tangia wa kwanza mpaka huu wa 9?
Yaani
Mkanda wa 9 sasa hivi. Upi ulikuwa mgumu kwako katika kupambana ulingoni?
mimi naweza kusema mikanda yote ni migumu kwa sababu mechi ya ubingwa sio poa. Yeah, kila mtu anakuwa anatamani ubingwa. Yeah.
Zungumza na Watanzania sasa.
Mimi kikubwa nashukuru Watanzania wenzangu kwa kunipa support na wana Morogoro. Kwa mimi nawapenda sana na kadri mnavyozidi kunipa upendo wenu na mimi
Ngoja!
so.
Tulieni, tulieni, tulieni. Niko nyuma yako. Niko nyuma yako wakazi wa Morogoro, tuko hapa pamoja. Ngoja kwanza, ngoja kitu gani? Tuko hapa kusapoti vijana wetu. Kwanza unatuheshimisha taifa.
Nashukuru.
Mheshimiwa DC umemsikia hapa.
Leo
Anakwambia wewe unaitangaza nchi. Tunaposema vijana unaitangaza nchi, wachache wewe ni mmoja wapo.
namshukuru Mungu.
Na hivi ndivyo mkoa wa Morogoro unazidi kushaini.
Namshukuru Mungu.
Ulichokionyesha hapa ni mazoezi na uzalendo. Hawa wote humo unaona humo wote ni wazalendo wa Tanzania, wamekuja kukishuhudia kile ulichokifanya.
Nashukuru sana. Yeah.
Mungu aendelee kubariki, Mungu aendelee kusimamia.
Inshallah. Inshallah.
Usife moyo, simamia hapo hapo mazoezi usiache.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Bondia yote anataka kufanya kazi, anataka kumjaribu hapa aje. Vijana tuko hapa. Mungu akubariki sana.
Inshallah. Nashukuru sana.
Bendera chuma.
Mlingoti chuma.
Shosho.
Shosho.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.